Madeni ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli ni adui wa maendeleo, na mtu yeyote ambaye anaingia katika madeni ni mtu ambaye kwa kweli kufanya maendeleo anakuwa anapata changamoto kubwa, na wengi wanaingia katika umaskini zaidi, na ndiyo maana anaweza akalazimika hata kile tu alicho nacho akalazimika kuiuza ili aweze kulipa katika madeni. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema kwamba mtu ambaye anaingia katika madeni mengi, maana yake anaingia katika umaskini zaidi kuliko alivyokuwa awali. Na katika swala la madeni tunasema deni ni si kitu kizuri wala sio kitu cha kukichekea, ni kitu ambacho unatakiwa kupigania sana kutokuwa nacho, kwa sababu madeni sio mazuri. Na hapa lazima tutofautishe kati ya madeni na mikopo, kwa sababu mikopo haina shida na mikopo haina changamoto, na mtu yoyote ambaye anafanya biashara au mtu yoyote anafanya maendeleo, kwa kweli ni lazima atafanya mikopo ili kuweza kurahisisha kufanya maendeleo kwake au kuweza kuwezesha biashara zake kwenda vizuri. Sasa changamoto tu inakuwa ni madeni, na tuna lazima tutofautishe hivi vitu viwili. Mikopo ni fedha ambayo unaichukua kwa makubaliano ya kwamba utairudisha na namna gani utairudisha. Lakini madeni ni kitu ambacho kinatokea baada ya kushindwa kurudisha ule mkopo ambao ulikuwa umeukopa. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba deni ni fedha ambayo umeshindwa kuirudisha kwa kadri ambavyo mlikuwa mmekubaliana. Kwa hiyo ni mkopo ambao ulishindwa kutimiza kwa kadri ambavyo mlikuwa mmekubaliana. Kwa hiyo inatoka kuwa mkopo unakwenda kwa deni. Sasa zipo sababu kadhaa ambazo zinapelekea mtu anaingia katika madeni. Hapa nahitaji kuongelea moja ambayo actually ndo tunaweza tukasema ndio sababu kubwa kuliko zingine, lakini zipo nyingi kadhaa ambazo ninaweza kuziongea baadaye, lakini katika video hii nataka niongelee moja kuhusiana na suala la matumizi zaidi ya kipato, yaani kutumia fedha zaidi ya kile kipato ambacho wewe unakuwa unakipata. Yaani kwamba labda mfano kwa mwezi kipato chako ni shilingi 200,000, lakini wewe ukifanya tathmini unakuja kugundua kwa mwezi umetumia 250,000, tatu mpaka nne. Sasa unadhani hiyo fedha iliyozidi kwenye kipato chako imetoka wapi? Kwa sehemu kubwa imetoka kwenye madeni, na mtu anaweza asigundue kwamba anaishi kwa sababu ya madeni, kwa sababu hata bajeti hana. Na moja ya kitu ambacho ni changamoto kubwa sana ni mtu kuishi bila kuwa na bajeti. Kwa hiyo mtu anakuwa anatumia fedha bila kujua kwamba anatumia fedha nyingi zaidi ya kile kipato chake, na kwa sababu hiyo anaingia katika madeni. Na ukitaka kujua, unaweza ukatulia kwa mwezi mzima ukaangalia umewezaje kutumia fedha kwa mwezi huo. Unakuja kuangalia fedha uliyoingiza kwa mwezi huo ni kiasi gani. Unakuja kugundua kwamba fedha ni zaidi ya kile ambacho ulikuwa umekipata. Hizo fedha zingine umezipata kwenye madeni. Na wakati huo huo, kwa sababu kipato chako ni kidogo, hakifikii matumizi unayoyatumia. Maana yake utalazimika kukopa tena na tena. Kwa siku zinavyokuwa zinaendelea ndivyo ambavyo unakuwa na madeni zaidi. Na kwa kadri unavyokuwa na madeni zaidi, ndivyo hivyo hivyo ambavyo unakuwa unaingia katika umaskini zaidi. Kwa sababu ukilazimika kuyalipa madeni yote kwa wakati mmoja, hata kama si kwa wakati mmoja, maana yake unarudi katika hali ya umaskini. Kwa madeni ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikakufanya uwe katika hali ya umaskini sana. Na watu wanaoingia katika madeni ni watu ambao kwa sehemu kubwa hawana bajeti. Kwa hiyo wanatumia zaidi ya kipato kile ambacho wanakuwa wanakipata. Kwa hiyo ni moja ya msingi sana, sababu ya msingi sana ambayo lazima uiangalie. Je, unaishije katika matumizi? Si kila kitu unachokiona unatamani ukinunua. Kwa sababu kuna wakati mwingine mtu anakwenda sokoni na ananunua vitu ambavyo hajawekea kwenye bajeti. Ni kweli kinaweza ikawa ni kizuri, unakitamani, bei yake imeshuka na una sababu ya msingi ya kukichukua, lakini kumbuka hakiko katika bajeti. Ukilazimika ukashindwa kujicontrol katika swala la bajeti, ni lazima mwisho wa siku utaingia katika madeni. Kwa hiyo lazima kuzingatia swala la bajeti ili kuweza kusimama vizuri katika madeni usiweze kuingia.